Habari, jina langu ni Robin Rachel. Sasa siku hii ya leo nitakwenda kuongelea kile ambacho watu wengi ambao wanafuatilia siasa za kimataifa wanakisubiri. Tunafahamu kwamba siku chache zilizopita kumetangazwa kwamba kutakuwa na mkutano kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin pamoja na rais wa Marekani Donald Trump ambao utafanyikia katika nchi ya Hungary, nchi ambayo iko katika bara la Ulaya. Sasa kwa hiyo dunia ikawa macho yote ni kusubiri kuona huo mkutano ambao unakwenda kufanyika. Lakini kuanzia jana mpaka hii leo habari zimesambaa kwamba Donald Trump amegaili, hataki tena kwenda katika huo mkutano kwa sababu anaona kwamba atakwenda kupoteza tu muda kama alivyopoteza muda katika mkutano wa Alaska, kwa sababu alitambua kwamba mkutano wa Alaska utakwenda kuzaa matunda ambayo matunda yenyewe ni kwamba utakwenda kusababisha vita kuisha, lakini ikawa wamekutana bure tu pale Alaska. Kwa hiyo Trump anaona kwamba anaweza kwenda kupoteza muda tena bure kule katika bara la Ulaya, Hungary, alafu wakamcheka wapinzani wake kule Marekani wakamcheka. Sasa inasemekana kaona kwamba basi hataenda tena katika huo mkutano. Hivi ndivyo habari ambavyo zinasambaa zinasema. Lakini wakati huo huo habari nyingine zinasambaa zinasema mkutano huu bado upo, bado unaendelea, bado wanaendelea kuuandaa na watakutana. Na moja ya vyanzo vya habari ambavyo nimeviangalia vinasema kwamba habari kutoka Hungary kwenyewe ndo wanasema, kiongozi wa Hungary mwenyewe anasema kwamba huu mkutano jamani bado upo, kwa hiyo hawa watu watakutana. Sasa je, mkutano utakuwepo kweli au hautakuwepo? Tutasubiri muda. Awali ya yote, hebu tuangalie nini kimfanya Trump atake kuzira, aseme kwamba ataenda kupoteza muda. Ni kwamba habari zinazozagaa zinasema kwamba Trump amependekeza kwamba wanapoenda kukaa chini katika mazungumzo, basi mapigano yasitishwe wakati mazungumzo yanafanyika. Maana yake pia ni kwamba kila mtu abaki pale alipokuwa, yani majeshi ya Urusi yabaki katika ardhi walizochukua na Ukraine nao wabaki walipokuwa, kama ni wako sehemu wanaipambania ardhi yao wabaki sehemu waliokuwepo. Kwa kila mtu asimamishe vita na abaki alipo. Sasa habari zinasema Warusi wamekataa. Warusi wanataka mazungumzo yafanyike huku vita ikiendelea. Kwa sababu gani? Kwa sababu pengine tunaona Warusi ndo wanaosonga mbele pale Ukraine, wanazidi kuchukua maeneo. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu ambaye yeye ndo anasonga mbele anazidi kuchukua maeneo aweke silaha chini kwa muda, kwa sababu anafahamu kabisa kwamba akiweka silaha chini kwa muda, yule aliyeelemewa ambaye ni Ukraine na NATO watajikoki, watautumia ule muda kujikoki, kujikusanya nguvu, kukusanya wanajeshi, kukusanya nini. Mazungumzo yakiisha watataka kurudisha mapigo kwa nguvu zaidi. Sasa hicho kitu, hiyo nafasi Mrusi hataki kumpa Ukraine nafasi ya kujikoki upya. Kwa hiyo anakwambia kwamba hapa kama tunakaa kwenye mazungumzo, lakini mtanange utaendelea, alafu baada ya mazungumzo tutajua nini kitafuata. Lakini Mrusi yeye anasema kwamba hawezi kuacha hii vita bila matakwa yake kutimizwa. Kwa hiyo Zelensky anatakiwa atimize matakwa ya Mrusi. Na kuna habari zilishazagaa zinasema kwamba Donald Trump ametoa wazo kwamba bwana Zelensky, hapa ili mambo yaishe, sisi hatutaweza tena kukupa silaha, kubali anachokitaka Putin. Kubali kwa maandishi kwamba majimbo make anachotaka Putin ni majimbo 4 ambayo ameyachukua. Zelensky akubali kwa maandishi kwamba sasa ni majimbo ya Warusi, sasa yako chini ya Urusi, kitu ambacho Zelensky naye hataki. Na Trump anaonekana kachoka kumsaidia Zelensky. Kwa hiyo anaambia sisi hatutakupa silaha. Na habari zinasema wamemnyima na makombora yale ya Tomahawk. Unaona? Kwa hiyo haya ndio mambo. Kitendo cha habari kuenea kwamba Marekani wanamwambia, kiongozi wa Marekani anamwambia Zelensky kwamba akubali kuachia maeneo kwa Putin ili mambo yaishe, ni imeonekana kama ni usaliti kwa Zelensky. Wengi wanasema kama Marekani inamsaliti Zelensky, inaisaliti Ukraine. Kwa sababu wakati hii vita inaanza, Marekani pamoja na washirika wake wa NATO walijitoa kindakindaki na wakamwahidi Zelensky kwamba pigana, tutakusaidia mpaka mwisho. Kipindi hicho Mrusi alikuwa hajachukua bado maeneo mengi, lakini alikuwa anajua nitachukua maeneo. Na akamwambia Zelensky, kubali tukae kwenye meza ya mazungumzo, uachie baadhi ya maeneo, lakini usipokubali mimi nikiendelea, ina maana nitakayochukua hata ya zaidi sitayaachia. Lakini Viongozi wa NATO wakamwambia Zelensky, usimsikilize huyo, pigana, sisi tutakusaidia. Na Zelensky akaamua kuamini viongozi wa NATO. Akaanza kweli kupigana kwa sababu, na katika interview zake akawa anasema kabisa kwamba wameniambia watanisaidia kwa hali na mali, kwa hiyo mimi nitapigana. Lakini pasipo kufahamu kwamba huyu anayepigana naye ni Mrusi, jeshi namba 2 duniani. Unaona? Na Zelensky aliamini kwamba watamsaidia kumtoa Mrusi ndani ya Ukraine. Kwa akili ya haraka haraka, nchi 32 za Umoja wa NATO zenye uchumi mkubwa duniani na zenye majeshi bora duniani na kila aina ya teknolojia bora duniani. Kwa akili ya haraka haraka, nchi hizo zikijikusanya zikasema zinakusaidia, unajua tu hapa lazima Mrusi akome, lazima atoke. Umeona? Kwa hiyo Zelensky alijua Mrusi anatoka. Kwa hiyo akakubali kupigana. Na Zelensky sasa, kitu ambacho hakuweza kusoma, hakusoma alama za nyakati, ni swala zima la viongozi. Unajua unapoingia katika issue kama hii vita, hata kama kuna viongozi wanakupa support, kwanza kabisa unatakiwa kukumbuka kwamba hao viongozi wana uwezo wa kumaliza muda wao madarakani wakati wowote. Lakini Zelensky pengine hakuwaza hilo, pengine alijua labda Biden atakaa milele, alijua Boris Johnson atakaa milele, alijua sijui Rishi Sunak atakaa milele, alijua sijui Mario anaitwa nani, Mario nani yule Draghi, kitu kama hicho atakaa milele. Umeona? Lakini hao viongozi wote wametoka madarakani. Kwa hiyo alitakiwa aangalie, lakini pengine Zelensky kwa sababu aliona NATO nzima wanamsupport, alijua hii vita inaweza ikakaa ya mwezi, alijua pengine ndani ya mwezi mmoja NATO atakuwa ameweza kumsaidia kuwatoa Ukraine ndani ya ardhi ya Ukraine, kuwatoa Warusi ndani ya ardhi ya Ukraine, na sasa inaenda miaka 4 NATO ameshindwa kumsaidia kuwatoa Warusi ndani ya ardhi ya Ukraine, na NATO bado wanamwambia kwamba endelea kupigana. Na pengine hakuelewa hili swala, yeye pengine alijua kwamba anasaidiwa, lakini ile ni siasa. Wanasiasa huwa hawamsaidii mtu bila maslahi. Hao wanasiasa wa nchi za wazungu hawa, sisi huwa tunawasema wanasiasa wetu wanakula rushwa, hawa rushwa zao ndo nzito kuliko zetu sisi. Hawa wanasiasa kwenye vita ndio wanaingiza hela zaidi kuliko sehemu yoyote ile. Kwa hiyo vita kama ina maana lazima kuna makampuni ya silaha yako nyuma ya wanasiasa, yanawaambia wanasiasa labda wanawapa hela wanasiasa. Kuna mmoja tayari kashashutumiwa, kiongozi wa Uingereza wa zamani, kwamba ampewa hela dola kama amini euro kama sijui milioni 1, hivi ndivyo shutuma zinavyosema. Umeona? Kwa hiyo kuna makampuni ya silaha, kuna makampuni ya bidhaa mbalimbali, kuna makampuni ya nishati ambao wanashinikiza labda Mrusi awekewe vikwazo kwenye nishati. Akiwekewa vikwazo wao wauze nishati kwa magendo, wanapata hela zaidi. Kuna makampuni ya silaha ambao wanauza sana silaha, kwa hiyo wanatamani vita iendelee. Kwa hiyo wanakaa nyuma ya wanasiasa wa kizungu ili kuwaambia hakikisheni vita inaendelea. Zelensky anajua, anaambiwa vita iendelee, pigana, sisi tunakusaidia. Kumbe wenzie wana maslahi yao, ndio maana wanamwambia endelea kupigana, hawataki vita iishe, kwa sababu wanatajirika kupitia vita. Kuna pesa zinapitishwa hapo, pesa nyingi sana, na hizo nchi pesa za walipa kodi wao, wanawaambia tunaenda tunasaidia Ukraine, lakini habari zinasema kwamba nyingine nyingi zinarudi mifukoni mwa wanasiasa. Ndio maana kila siku Zelensky analia na hela hazitoshi. Silaha zinatolewa, zinapelekwa, nyingine nyingi sana zinazunguka, zinauzwa na viongozi wao, zinauzwa, watu wanajipatia mahela mengi sana. Kwa hiyo vita inawatajirisha viongozi wa kizungu, ndio maana wanataka iendelee. Zelensky anakubali kuendelea kupambana, wanaokufa ni wananchi wake, yanayoharibika ni majengo yake, miundombinu yake. Na mwisho wa siku sasa wanamwambia kubali yaishe, achia maeneo, mambo yaishe. Na hili ndio jambo ambalo litotokea, na mimi niliwahi kusema kuanzia hii vita inaanza kwamba hawa NATO nzima wanaojiunga dhidi ya Mrusi, hata kama wakimwekea vikwazo, niliwahi kusema kwamba havitafanya kazi kwa sababu Putin kaandaa hii vita kwa miaka kama 10 hivi kabla. Kwa hiyo ameshajiandaa mpaka na hivyo vikwazo. Nilisema haitafanya kazi. Nilijua hawataweza kumsaidia kukomboa maeneo kwa sababu hawataweza kuingiza majeshi. Hawataweza kuingiza majeshi kwa sababu Mrusi ni nuclear power. Huwezi kuingiza majeshi, NATO hawezi kuingiza majeshi kumsaidia Ukraine wakati Mrusi ni nuclear power. Umeona? Kwa hiyo kutokana na hilo, kwa hiyo nilijua kabisa hapa wao wanakaa pembeni, Ukraine anatolewa sadaka mwenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku hapa tunavyoona, mwisho wa siku Ukraine kwa kuwa hii vita hapambani kwa silaha zake bali ni kwa silaha za msaada, na msaada mkuu ni kutoka kwa Marekani. Donald Trump anataka kupata heshima ya tuzo ya Nobel. Ni lazima ataambiwa akubali yaishe. Mimi ni Robin Rachel wa Robin Media. Na kwa wale mnaopenda chambuzi kwa undani zaidi za siasa za kimataifa, karibuni katika WhatsApp group. Kule huwa natoa audio za dakika 20 kila siku.